Surprise! Nell KaziKazi.
Niambie.
Kwa mara ya kwanza kabisa Big Chawa na Miss Tanzania namba 2. What a miss. High five. Aya, mdundo wa pebu slide na Big Chawa, big the Big Chawa, Big Chawa, big the Big Chawa, big Chawa.
Big Chawa. Ah, hapana, hapana, siwezi.
Huwezi kuchana.
Ah, huko siko.
Jamani, napata maoni hapa kutoka Masaki wanaambia Nelly wewe ni ushuani most wanted. Smile yako ni ya 3D. Dental formula yako hiyo naipenda sana hiyo. Dental formula fulani.
Acha hizo bwana.
Wanasema ni wewe ni amazing fantabulous.
Asante.
Ah, jamani. Nimesikia saa hizi una kampeni yako. Sitaki kuamini kama hivi ndogo umekuwa inspired kufanya campaign. What is it all about?
Inaitwa Uwepo Wangu. Ni basically ni project inayodili kwenye kusaidia watu, makundi mbalimbali ambao wana changamoto mbalimbali, wana shida mbalimbali, wana matatizo ambayo jamii bado hawayafahamu. Kwa hiyo mimi kama uwepo wangu pale najaribu kuwa connect wale watu pamoja na jamii. Hicho tu ndio kinachofanyika kwenye uwepo wangu.
Katika project yako hujafikiria kumlipia ada Ambaruti?
Tutafika kama kweli ana uhitaji wa ada, kwa nini tusimlipie ada? Lakini ni jamii basically, kwamba mimi nalifikisha kwa jamii, jamii wao wataona sasa kwa hapa Ruth anafaa kulipiwa ada, hapo ambapo mchango unatoka ada.
Nice. Mimi nitapenda sana ukimlipia ada Ambaruti kwa sababu true story, hahudhurii masomo ipasavyo kutokana na kukosa ada kamili. Sasa Nelly, sasa hivi Watanzania wengi hawachukulii serious washindi wa Miss Tanzania kama nyinyi. Wameconcentrate sana kwa maslahi queen wa Instagram, mavixen vixen wale wa mitandaoni. Na nyinyi mmekuwa mmepoa sana kwenye showbiz. Unafanyaje kuwa na impact?
Unajua kitu kimoja inabidi watu wafahamu kwamba hao Miss Tanzania kwanza tunatofautiana. Sio wote ambao ni wafanyakazi, sio wote ambao ni wapo wapo tu, wengine sisi ni wanafunzi. Kwa hiyo ile kuonekana sana katika mitandao na nini inapelekea ugumu. Yes, Slay Queens sijajua vizuri zaidi maana ya Slay Queens, lakini kwa mimi ninavyofahamu ni kwamba nikienda sehemu lazima nijulikane kwamba nimeenda. Nikila kitu chakula fulani lazima nijulikane kwamba nimekula chakula fulani, nimevaa hivi. Hivyo ndo najua maana kamili ya Miss Slay Queens, sijui maana nyingine. Lakini Miss Tanzania kama Miss Tanzania au wale watu ambao wanashiriki kwenye masuala ya umisi, wao wanachotakiwa kufanya ni kudili directly na jamii. Kwa hiyo vitu vitakavyokuwa vinaonekana katika social medias na wapi ni kwamba vitahusisha jamii. Havitanihusisha mimi personally, lakini jamii. Na kama vitanihusisha mimi personally, basi nimeamua. Yaani kwamba ni maisha yangu, nimeamua niwe hivyo. Labda nijiposti siku niko tu bored, sijafanya kitu chochote, nijiposti. Kwa hiyo ndio tofauti. Ndio maana labda tunaonekana kwamba hatupo sana kwenye mitandao na nini, ila sisi tunaenda kwenye mitandao kulingana na lengo husika, kwamba nilikuwepo sehemu fulani, kwa hiyo lazima watu fulani watambue kwamba nilikuwepo sehemu fulani nafanya kitu fulani.
Watanzania wengi sana jamani waliamini wewe ndio ungekuwa mshindi wa kwanza Miss Tanzania.
Nashukuru. Ila mshindi ni mmoja.
Kati ya Jux na Ben Pol, nani umedownload sana nyimbo zake?
Jux.
Kati ya Manifongo na Sholo Mwamba, nani umeangalia sana video zake?
Manfongo, Manfongo.
Kati ya Dr. Shika na Pierre.
Pierre.
Pierre nini? Una crush naye au umecrush naye?
Hicho hicho. Hicho hicho. Hapana.
Au una tattoo yake?
Hamna, sina tattoo yoyote mwili mzima.
Na nafasi bado ziko wazi au zishajaa baada ya kuwa Miss Tanzania?
Zimeshajatokea muda, sio tu kabla baada ya kuwa Miss Tanzania.
Ni kijana mwenzio au ni sponsor fulani hivi ambaye amesha keep bills?
Ni kijana mwenzangu.
Na wewe kwenye mahusiano Nell KaziKazi, hashtag ni pack at your own risk, open it slowly, don't try it at home, express yourself au pay first.
Be serious.
Hashtag be serious. Sawa.
Talifanyia kazi. Niambie kuhusu nini? Tuambie chochote kwanza. Wewe afu mtoto akishua kumbe kama Big Chawa Gitangu Masaki.
Amna, mimi mtu wa kawaida sana.
Hii ni nywele yako kabisa original. Nywele zako kabisa. Wipe your hair.
Ah, jamani, nywele zangu hazitoki.
What the hell? Ndo zako hizi? Na quote ziko hivi.
Sijafanya uchunguzi, sijui.
Hujui?
Sijafanya uchunguzi, sijui.
I wish Suzy angepata kama hizi, asingetuboa sana.
Suzy ni nani?
Suzy yule Masuzi, Suzy Masuzi. Yule aliyefanya cover challenge. Angepata kama hizi Suzy quote, asingetuboa sana.
Mpaka. Jamani.
Kwani hivi yani zote ziko hivi.
Hapana, sijafanya uchunguzi, sijui.
Sika kipilipili down the street. Nelly, tunakupenda sana Nelly.
Sijajua bado. Asanteni sana.
Bye. What a girl. Isn't it beauty with purpose, purpose with beauty?
Beauty with purpose.
Aha, purpose with beauty ni akina Mbaruti hao.
Sijui. Sijawahi kuisikia purpose with beauty.
Really?
Mimi najua beauty with purpose.
Google. Ah,